Watu wameamua sasa kujituma, kusoma kwa bidii ili waweze kufanikiwa. Hongereni sana.
Dkt. Mwinyi amesema hayo katika hafla ya chakula cha mchana cha kuwapongeza wanafunzi waliopata daraja la kwanza wa kidato cha 4 2021 na kidato cha 6 2022 katika viwanja vya Ikulu Zanzibar. Amesema ni muhimu kuwekeza katika sekta ya elimu ili kufikia maendeleo na kusisitiza kuwa serikali itaweka umuhimu wa pekee kwa maendeleo ya sekta zote.
Vyuo vya walimu, alimradi tutawekeza vya kutosha kwenye sekta ya elimu ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika ufaulu wa wanafunzi wetu. Vifaa, nimeona katika ziara yangu hii, kwa kweli ujenzi umeshaanza na vifaa vimeanza kuagizwa, na kila skuli tuliokuwa tunaingia tunaona wamejipanga kwa maabara za sayansi, kuna maabara za kompyuta, kuna maktaba na kadhalika. Sina shaka kwamba mazingira mliosoma nyinyi, wenzenu wanaokuja watasoma katika mazingira mazuri zaidi.
Aidha, Dkt. Mwinyi amesifu juhudi za pamoja zinazofanywa na watendaji wote wa wizara, wazazi, walezi na wadau wote wa elimu waliosaidia katika sekta hiyo, wakiwemo wanafunzi ambao wameonyesha kujituma na hivyo kuongeza ufaulu.
Niwashukuru wazazi. Bila ya wazazi hii kazi ingekuwa ngumu, maanake ni wakati mfupi unakaa shule, wakati mwingi zaidi unakaa nyumbani. Kwa hiyo hii inataka ushirikiano kati ya walimu na wazazi. Kwa hiyo niwapongeze na washukuru wazazi sana kwa kuwalea vijana hawa vizuri na kuwasimamia mpaka wakaweza kufanya vizuri kama tunavyoona.
Aidha, Rais Mwinyi ameahidi kuwa serikali itajipanga vizuri kuiwezesha bodi ya mikopo kutoa fedha za kutosha, hasa kutokana na idadi ya wanafunzi hao kuongezeka.
Na serikali inachoweza kuahidi kwenu ni kwamba nyote mtapata mikopo ya elimu ya juu. Kwa hivyo tutajipanga vizuri zaidi kuiwezesha bodi ya mikopo iweze kutoa fedha, kwa sababu sasa hivi idadi yenu inakuwa kubwa, lazima bodi nayo tuiwezeshe vizuri zaidi. Pende kukukumbusheni tu kwamba sisi Zanzibar tuna bahati ya kwamba tunaweza kuomba bodi zote mbili za mikopo. Ombeni bodi ya mikopo ya Tanzania Bara ambayo ni ya Muungano, muombe na bodi ya mikopo ya Zanzibar.
Akitoa ripoti ya ufaulu wa wanafunzi hao, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Ali Khamisi Juma amesema jumla ya wanafunzi 15,569 walifanya mitihani huo na wanafunzi 4,403 wamefanikiwa kuendelea na masomo ya kidato cha tano Julai 2022.
Jumla ya wanafunzi 15,569 walifanya mitihani hiyo, lakini wanafunzi 4,403 ndio walifanikiwa kuendelea na masomo yao ya kidato cha tano, na hiyo walianza mwaka huu mwezi wa Julai. Mitihani ya kidato cha sita ilifanyika mwezi Mei mwaka huu na matokeo yake yalitoka mwezi Julai mwaka 2022, ambapo jumla ya wanafunzi 3683 walifanya mitihani hiyo na wanafunzi 3644 wamefaulu na kufanikiwa kuendelea na masomo kwa ngazi ya elimu ya juu katika vyuo vya ndani na nje ya nchi.
Katika hafla hiyo, Rais Mwinyi alitoa ahadi ya kuwapatia laptop wanafunzi wote wa kidato cha nne na cha sita waliopata alama ya kwanza. Nikiripoti ni Hamisi Wali wa ZBC.